Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wachimbaji wadogo zaidi ya 3,000 katika mgodi mpya wa Nyikoboko namba 2, halmashauri ya Msalala mkoani Shinyanga, wako hatarini kupata magonjwa ya mlipuko kutokana na kukosekana kwa huduma za vyoo katika maeneo yao ya uchimbaji. Wametoa malalamiko hayo wakati wa mafunzo ya utunzaji wa kumbukumbu na usimamizi wa shughuli za madini katika machimbo ya Nyikoboko yaliyogunduliwa kuwepo na madini ya dhahabu takribani wiki 3 zilizopita na kusababisha wachimbaji pamoja na wajasiriamali wengine kufurika katika eneo hilo huku kukiwa hakuna maeneo ya huduma za kijamii kama vyoo, hali inayohatarisha afya zao.
Kuna manamba yamechimbwa hapo nyuma, watu wanachota maji hapo, watu wanajisaidia hapo hapo, wanakuja kupikia yale maji. Mambo ya usafi ndio mambo ya kila kitu tumboni mwetu. Tusiongelee mambo tu ya kuuza dhahabu ya kufariki, mambo ya usafi kwanza.
Hali ya usafi wa mazingira ni chafu sana. Maji tunayokunywa nini, jamani, hali ya mazingira ni chafu sana kwa ufupi.
Naomba ofisi ya uchimbaji ijitahidi sana kuchimba choo na kuandaa mazingira yawe salama ili watu tusipate magonjwa mbalimbali. Wasio wanachangisha tu, wanachangisha ushuru, tuangalie usafi.
Kufuatia hali hiyo, afisa madini mkazi wa Kimadini Kahama anatoa muda wa siku moja kwa mmiliki wa leseni hiyo kuhakikisha huduma ya vyoo inapatikana, huku meneja wa machimbo ya Nyikoboko namba 2 akieleza taratibu walizonazo katika kutatua changamoto hiyo.
Utunzaji wa mazingira, tumeambiwa mpange haya maeneo, yani maduara yapangwe, si ndio? Mweke maeneo ya makazi, maeneo ya vyakula, maanake ndo mazingira yenyewe. Kuwe na maeneo ya vyoo, si ndio? Wasimamizi, baada ya mgao kuanzia kesho kuwe na vyoo hapa. Sawa jamani? Vyoo vianze kutengenezwa. Sawa? Hiyo ndio afya yenyewe, ndio maana tunapanga maeneo. Kwa hiyo mweke usafi, kuwe na maeneo mazingira, maeneo watu wanatupa vitu ovyo hapa. Ukipita njia yote ina madumu ya nini ya maji, lakini watu wanatumia yale, wanaweka mikojo mle ndani, wengine wanaweka vinyesi vile vikubwa, si ndio? Alafu kuna mwingine anachukua analiosha anatumia kunywa maji. Kwa hiyo tuweke utaratibu, si ndio? Wale wa biashara mwapange biashara ya sehemu yake, si ndio?
Tumeshaleta excavator hapa kwa ajili ya kufanya mazingira, kuelekeza maji sehemu yanakomwagika ili yatengenezewe bwawa, yaende yakarundikane pale na vyoo vinachimbwa hapo nyuma. Mpaka kwa sasa hivi ninavyozungumza vinaendelea.